Kwanza siku ile nilivyokwenda mahakamani, that was my first time kukutana na Lissu toka nimehama nikiwa CCM na toka amewekwa gerezani. Kwa bahati mbaya nilishindwa kwenda kumuona gerezani. Nilivyorudi Chadema nilijaribu kutaka kwenda, lakini bahati mbaya wamezuia watu siende. Kwa hiyo kwa rafiki yangu wa level ya Lissu karibu miaka 2 hatujaonana, it was so painful. Na kwangu mimi ilikuwa moja ya moment ambazo sitazisahau katika maisha yangu, kumuona rafiki yangu kabisa, achilia mbali ni mwenyekiti wangu wa chama, lakini akiwa katika mazingira ya kuonewa, akiwa amewekwa zaidi ya siku 100 na kitu, zaidi ya mwaka moja na kitu gerezani. Kwa hiyo kuonana, nadhani hata yeye ulimuona alistuka sana kuniona. Nilijikaza tu, lakini machozi yalikuwa yananitoka, japokuwa yeye alikuwa na furaha na ujasiri, lakini nilikuwa very emotional na nilikuwa na furaha sana kumuona rafiki yangu akiwa katika hali ya ujasiri na kwamba bado anaendelea kutuongoza, na hata katika kipindi hiki kigumu bado ameonyesha kwamba hata tunapopita katika magumu ni namna gani kiongozi anatakiwa kuwa na misimamo na kusimamia kile anachoamini. Unlike kile ambacho mimi nilisumbuliwa na Mbowe, niliondoka na ndio maana nilibidi niombe radhi wananchi. Lakini that was one of the biggest moment in my life.
Uhusiano wenu uliwahi kuteteleka kwa kile kipindi ambacho umetoka Chadema na ukaenda kujiunga katika chama tawala?
Of course, siwezi kusema uliteteleka sana, lakini kitu ambacho kilimkwaza sana, na sio yeye, watu wengi walikwazika, lakini Lissu amekuwa rafiki yangu hata kabla hatujawa wabunge. Tulikuwa tunatembeleana, alikuja nyumbani kwangu, nimekuja nyumbani kwake, watoto wake wale wawili wale walioko Marekani wameshakutana na watoto wangu, nimekwenda nimekaa kwake, nimechukua vitabu vyake, nimependa kusoma, so we know each other. Sasa nilipohamia CCM, niwe mkweli, kwa sababu ya mahusiano yetu, mimi nilimtafuta kwa bidii sana, kwa sababu nilikuwa siwezi kuwa mbali na yeye. Kwa hiyo kuna kipindi nikiwa ndani ya CCM nilisafiri usiku kwa usiku, tukaenda tukakutana na Lissu nyumbani kwa kaka yake Arusha. Hii yote tukakubaliana kwamba mimi niko chama kingine na yeye kingine, lakini mahusiano yetu yatabaki pale pale, pamoja na kwamba nilikuwa na itikadi tofauti. Kwa hiyo ndio ujue kwamba uhusiano wetu ulikuwa mkubwa sana kiasi kwamba tukakaa na kaka yake, na kaka yake alikuwa kama ni mediator kati ya mimi na Lissu. Tukaongea vizuri kwa upendo, then tukaagana. Lakini yeye alikuwa anasisitiza kwamba you must come home, that's not your home.
Katika kile kipindi kuna baadhi ya viongozi wa Chadema au baadhi ya marafiki ambao uliwahi kuwapoteza kutokana na misimamo yako ya kipindi kile?
Wengi wa marafiki zangu ambao walikuwa nafasi za juu kama wakina Lema, wakina Heche, na baadhi, hasikuwahi kupoteza mawasiliano, na wengi hawakunihesabu mimi kama msaliti, walinihesabu kama mtu ambaye amepata ajali ya kisiasa, kwa sababu walikuwa wanajua kilichokuwa kinatokea. Na ndio maana hata Lissu alivyokuwa anapata interview alikuwa anaeleza, anasema Msigwa kuondoka kwake kumeniuma kwa sababu he knew what happened. Kwa hiyo sikuondoka kwa sababu labda nilikuwa na tamaa ya pesa, sikuondoka kwa sababu nilikuwa nataka kitu fulani. Mazingira yale, I was pushed too far. Sisemi ni excuse, lakini it was too far. Ukiangalia ile filamu ya Sarafina, anasema hawa makaburu wametupushi kupita kiasi, kiasi kwamba mpaka wakalazimika baadaye kuandamana. Niliondoka Chadema si kwamba nilikuwa naichukia Chadema. Niliondoka Chadema si kwamba nilikuwa nachukia falsafa ya Chadema. Kwa hiyo ndio maana nilifika mahali sasa ninavyorudi nimesema kwangu ilikuwa ni kazi kubwa sana, kwa sababu ilikuwa kama niko ukweni, na maisha ya ukweni ni magumu sana. Kwa hiyo wengi tulikuwa tunawasiliana kama brothers, na walikuwa na challenge kwamba tunajua huna raha, huwezi kusema uongo, tunakujua unapata tabu. Kwa hiyo tuliendelea hivyo, lakini ilipofika tarehe 29 ile masaka, ile mauaji ya wale vijana, na nikaona sasa haiwezekani. Then nikarudi nyumbani.
Asante sana, mimi nashukuru sana mheshimiwa, leo tumekuwa na muda mzuri sana.
Asante sana.
Kuna chochote unatamani kuweza kumalizia labda ambacho sijakuuliza?
No, there is always next time. Nina mambo mengi sana, hata hivi umenikuta siasa, nina mambo mengi sana tutayazungumza. Yako mengi sana tutayazungumza. Tutayaweka kwenye video kama ambayo nimezungumza kwamba CCM sasa hivi hawana hiyo luxury ya kutoa ahadi. Sasa hivi tunataka tuone nini? Vitendo. Kama waliahidi barabara, tunataka tuone barabara imejengwa au inajengwa.
Chochote tulichoahidi tunataka tuone hivyo vitu, wasituambie tuta tuta tuta, hiyo luxury hawana. Sasa hivi tumefanya au tunafanya. Apart from that, hatutaki kuwasikiliza. Wao sio wapinzani, si ndio wanakusanya kodi za nchi bwana? Maisha magumu, wasituambie tutafanya, tunataka tuone wamefanya.